Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, shukrani za dhati zirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu juu ya kujitahidi katika kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa ta'ala. Leo katika halaka yetu insha Allah taala tutaingia katika nguzo ya pili miongoni mwa nguzo sita za imani. Tulikuwa tumesimama katika martabatu thania min maratibid din, ilikuwa tumesimama katika daraja ya pili miongoni mwa daraja za dini, nayo martaba yenyewe ni al-iman. Tukasema kwamba imani ina nguzo sita, na nguzo ya kwanza tuliitaja tukasema al-imanu billah. Na leo insha Allah taala kwa dakika chache hizi ambazo tuko nazo tutataja nguzo ya pili, ambayo nguzo yenyewe al-imanu bil malaika, ni kuamini malaika. Ndugu zangu katika imani, jina hili malaika ni jina ambalo kwamba kila mmoja katika Muislamu, katika Waislamu analifahamu, hata asiyekuwa Muislamu kwenye dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu yualifahamu jina hili malaika. Tena zaidi mno, kuna watu hata ni wasanii, lakini huwa wanalitumia jina hili kuonesha ni kiumbe ambacho ni kizuri. Utamkuta mtu anamwimbia mrembo wake malaika, malaika na mengineo katika wimbo. Na sababu ya kumpelekea mpaka aimbe kwa wimbo huu kuita kwa jina la malaika ni kwa sababu ni nisba, malaika ni kiumbe kitakatifu. Naam, ni kweli ni kiumbe kitakatifu. Malaikatun katika lugha ya Kiarabu ni jamu, ni jina ambalo ni wingi, ni plural, na uchache wake au mufradi yake singular ni malakun. Malaikatun ni wengi, malakun ni mmoja. Ulama wanasema malaikatun alamu ghaibi, malaika ni viumbe ambavyo ni ghaibu. Tuamini kwamba wako, lakini la narahum, hatuwaoni. Na moja katika imani ni Muislamu kuamini vile ambavyo havionekani na vipo. Tunaamini kwamba kuna siku ya mwisho, hatujaiona. Tunaamini kwamba kuna adhabu ya ndani ya kaburi, hatujaiona. Lakini ni haki kwa Muislamu kuamini ya kwamba adhabu ndani ya kaburi zipo na neema pia zipo. Ikiwa hutoamini itakuwa bado hujakuwa na imani. Kwa hivyo ulama wanasema almalaika alamu ghaibi, ni viumbe ambavyo kwamba ni ghaibi, hatuvioni. Makhluquna, vimeumbwa na Allah tabaraka wa taala, havikujileta wenyewe, kama walivyo baadhi ya watu wanasema kwamba malaika angels ni nature. Nature maana yake ni kwamba yani Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaumba wao, wako tayari tangu Allah aumbe ulimwengu na walimwengu, hawa malaika walikuwepo. Lakini sisi Waislamu tunasema kwamba ni makhluquna, wameumbwa, abiduna lillahi ta'ala, Allah amewaumba kwa lengo la kufanya ibada. Malaika wameumbwa kwa lengo la kufanya ibada. Ta'iuna Allah wala yasuna Allah, hawa malaika kazi yao ni kumtii Allah tabaraka wa taala, wala yaasuna Allah, na wala hawamwasi Allah hata mara moja. Pengine hata sisi binadamu tunamwasi Allah, wengine tunateleza, lakini maumbile ya malaika alivyowaumba Allah tabaraka wa taala, la yaasuna Allah fima amarahum, hawamwasi Allah hata mara moja katika jambo ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala amewaamrisha. Malaika, ndugu zangu katika imani, laysa lahum khasasiyya fi rububiyya wal uluhiyya, malaika Hawajahusishwa katika masala ya rububia. Manake tukisema rububia ni neno limetokamana na Rabb. Rabbu ni Mola, mlezi, mpelekaji wa mambo. Kwa ajili hiyo kwamba malaika hawana takhsis ya rububia, kwamba malaika hana uwezo wa kumfanyia mwanadamu chochote ambacho anakifanya Allah, na akikifanya malaika huo kumfanyia binadamu huwa ni amri itokayo kwa Allah. Wal uluhia, na wala hana takhsisi ya uluhia, manake haifai kwa Muislamu au kwa mtu yoyote kujikurubisha kiibada kwa malaika. Haifai kwa Muislamu au kwa mtu yoyote kujikurubisha kiibada kwa malaika. Useme basi, kwani kuna ubaya gani ikiwa nitamuomba Jibril? Kwa sababu Jibril yuko karibu na Allah tabaraka wa taala, yeye ndo raisul malaika, ndiyo kiongozi wa malaika. Utakuwa umeingia katika shirk, utakuwa wewe ni mushrik. Kwa hivyo malaika hawana takhsis kama hizo. Vile vile ndugu zangu katika iman, hawa malaika ni viumbe wa Allah tabaraka wa taala kama ilivyothibiti katika Quran, walahu man fi samawati wal ardh, viumbe vyote vilivyomo mbinguni na ardhini ni milki ya Allah, na vile ambavyo viko mbele yake tabaraka wa taala ambao ni malaika, la yastakbiruna an ibadatihi, hawafanyi kiburi katika ibada ya Allah tabaraka wa taala. Na tumesema hapo mwanzoni kwamba hawa wameumbwa kwa lengo la ibada. Hata Jibril, Israfil, malakul maut, yale wanayoyafanya ni ibada kwao. Malaika idadi yao ni nyingi mno. Idadi ya malaika ni nyingi mno kuliko viumbe vingine vyovyote katika dunia hii. Hakuna kiumbe ambako Allah tabaraka wa taala ameviumba kwa wingi kama malaika. Na ushahidi wa hayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Na sisi twamjua kwamba Anas ni sahaba mtukufu aliyekuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemhudumia Mtume kwa muda wa miaka 10 radhiallahu ta'ala anhu. Atusimulia kwamba Mtume alipopelekwa Isra wal Mi'raj, Mtume alipopelekwa Isra wal Mi'raj alipelekwa kwenye nyumba inaitwa Baitul Ma'mur. Alipofika pale aliona malaika wanaingia ndani ya nyumba hii ambayo inafahamika kama Baitul Ma'mur, yusalli fihi almalaika, malaika wanaingia wanaswali ndani ya nyumba hii. Malaika wenyewe ni wangapi? 70,000 malaki, 70,000 malaki, 70,000 kila siku wanaingia. Na malaika wale wakishamaliza ibada zao hawaketi mpaka siku ya pili, siku hiyo hiyo itoka. Idha kharaju, pindi wanapotoka, lam yaudu fihi, hawarudi tena mpaka siku ya Kiyama, kila siku. Kwa hivyo hii hadithi inaonyesha kwamba hawa malaika ni wengi mno kuliko viumbe wengine wote. Hata sisi binadamu hatufiki hata pengine hata robo yake. Hawa malaika ni wengi. Ndugu zangu katika imani, malaika kuna mambo manne ulama wanasema ni wajibu kwetu sisi kuyaamini kupitia malaika. Jambo la kwanza, al-imanu biwujudihim. Muislamu lazima aamini kwamba malaika wapo, hata kama hujawaona, lakini imani yako kama Muislamu unatakiwa kuamini kwamba malaika wapo. Hili ni jambo la kwanza. Ashay'u thani, jambo la pili, al-imanu biman alimna ismahu, kuamini kila malaika ambaye tumemjua jina lake, wa man lam na'lam ismahu, na yule ambaye kwamba hatukumjua jina lake. Kwa sababu kwa idadi yote ya malaika ambao tumesema ni wengi, si wote tutawajua majina yao. Malaika ambao ni maarufu sana wanafahamika ni kama nani vile? Na kuna Mikail, kuna Israfil, na huyu Rakibu na Atid kidogo, kuna Malakul Maut, Rakib na Atid. Kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema kwamba hata si nisba ya jina bali ni nisba ya kazi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kwenye Suratul Qaf aya 18 akiwataja asema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Unachokitamka wewe mwanadamu, chochote unachokitamka, kuliani kwako kuna raqibu, mchungaji. Kwa hivyo raqibu inamaanisha mchungaji anayechunga mema yako na kuyanukuu. Na kushotoni kwako kuna atid ambaye pia kazi yake ni hiyo hiyo kuchunga, lakini amenasibishwa kwa jina la atidi kwa sababu huandika makosa yako. Sasa baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba hii ni tafsiri, lakini sio nisba moja kwa moja kwamba ni jina. Tofahamiana? Kwa hivyo kuna baadhi ya majina yamestick kwenye vichwa vyetu, lakini haijathibitika moja kwa moja kwamba ni jina la kiumbe fulani. Kwa mfano, ala sabili mithal, malaika wa kutoa roho maarufu sana, utasikia watu wanasema Israeli, yani Israeli mtoa roho. Na viko mpaka baadhi ya vitabu vya kidini vimeandikwa malaika wa kutoa roho ni Israeli. Imestiki kwenye vichwa vya watu, lakini ni usahihi? Sio usahihi. Usahihi malaika wa kutoa roho ni malakul mauti kama ilivyothibiti kwenye Qur'an na ilivyothibiti kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni malaika wa kutoa roho, anaitwa jina hilo hilo malakul maut, malaika wa kutoa roho. Kwa hivyo hao ni baadhi ya malaika tu. Kwa hivyo jambo la pili, tunatakiwa tuamini ya kwamba hao malaika wapo, wale tunaojua majina yao na wale tusiojua majina yao. Jambo la tatu, al-imanu bisifatihim, kuamini sifa zao malaika. Kila malaika ana sifa zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza kumuona Jibril alayhi salatu wasalam asema alimuona Jibril kwenye anga, mbawa zake zimefika mwisho za kulia na mbawa zake za kushoto zimefika mwisho. Na kwenye hadithi hiyo inasema kwamba Mtume anasema mbawa za malaika Jibril ni 600 janah, mbawa 600 za upande mmoja tu, za upande mmoja. Kwa hivyo jambo la tatu, tuamini sifa zao vile walivyokuwa. Vile vile katika sifa zao malaika mara nyingine walikuwa wakija katika umbile la kibinadamu. Walipokwenda kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam walikuwa katika maumbile ya kibinadamu. Nabii Allah Ibrahim mpaka akawachinjia ndama, ng'ombe, wakasema sisi hatuli. Alipokuja Jibrili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo tunasimama nayo, fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, alikuja katika umbile la kibinadamu. Ukisoma hiyo hadithi mwisho, watu walikuwa hawajui kwamba ni Jibril. Mtume alisema Jibrilu atakum yuallimakum dinakum, huyu ni Jibrili amekuja kukufundisheni dini yenu. Tofahamiana? Vile vile hawa malaika Allah tabaraka wa taala katika kuwaumba amewaumba tofauti. Jibril tumesema na mbao 600. Kuna wengine malaika Allah tabaraka wa taala aliwaumba wana mbawa mbili peke yake, ana mbawa mbili peke yake. Hizi habari tushasikia, sio? Naam, kwenye Qur'ani imethibiti katika sura Fatir, alhamdulillah fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna. Kuna malaika Allah tabaraka wa taala amewaumba wana mbawa mbili, wa thulatha, na wengine wana mbawa tatu tatu, wa rubaa, na malaika wengine Allah tabaraka wa taala amewaumba wakiwa wana mbawa nne, ana mbawa nne peke yake. Na huyu Jibril tumemtaja sasa hivi ana mbawa ngapi? 600. Kwa hivyo inamaanisha ikiwa Allah ametaja mbawa mbili, tatu, nne, inamaanisha pengine kuna wengine labda wana mbawa 10, kuna wengine wana mbawa 20. Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo anayeumba na wala haulizi kwa nini unaumba namna hii. Yazidu fil khalqi ma yasha. Allah tabaraka wa taala katika umbile, katika kuumba kwake anazidishia kwa kiumbe yoyote kile anachokitaka. Sisi binadamu wenyewe sote ni binadamu, lakini tuko tofauti. Wengine weusi, wengine weupe, wengine sauti zao mashallah zapendeza, wengine zachukiza, wengine sura zao ukiangalia tu wewe mwenyewe wasikia kucheka, ukimwangalia tu wasikia kucheka. Na kuna na wengine ukiwatizama wakasirika. Yani hivi ndivyo alivyoumba Allah tabaraka wa taala. Alhasil kwamba sisi Waislamu tunatakiwa tuamini kwamba malaika wapo. Na la nne, mwisho kabisa, la nne ni kuamini ya kwamba kila wanachokifanya malaika ni amri itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Malaika hafanyi kitu kwa hiari yake.
Kwa fikra zake. Iko baadhi ya tafsiri ambazo zimekosea katika kueleza kisa cha Haruta na Marut. Ziko tutakuja eleza insha Allah taala mbele ya safari. Allah tujalie kwa haya, min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم.